Kuna talent nyingi Tanzania na sio kwenye genre ya Bongo Flava tu. Kuna genre nyingi sana ambazo baba zetu walifanya na waliweza kutembea dunia nzima na kutangaza Tanzania inavyopaswa. Asanteni sana, karibuni.
Muziki kama kumbukumbu, utambulisho na ujumuishi. Kama tunavyojua, kila mtu ana mahali alipotokea, kila mtu ana utambulisho wake, kila mtu ana origin yake. Tunaweza tukasema wote tunakutana sehemu moja, labda kwenye jiji, katika kufanya sanaa, katika culture yetu, lakini wote tuna utambulisho wetu na identity zetu ambazo zinatambulisha sisi ni kina nani. Na hizi identity tunaweza kuta tumezipata au utambulisho tumeupata kutokana na mazingira ambayo tumekulia. Wote tumekulia mikoa tofauti, mazingira tofauti. Katika tamaduni zetu za kila siku tulikuwa tunasikiliza mziki wa tofauti. Wahehe walikuwa wanasikiliza mziki tofauti, Wapogoro walikuwa wanasikiliza mziki tofauti, Wamasai walikuwa na mziki wao tofauti na culture yao pia, na pia hivyo hivyo Wachaga pia. Lakini hizi culture zote zimewapa watu tofauti identity, ambao utambulisho huu ndo ambao tumeweza kuwa nao, na wote tumekuwa katika creative industry au tumekuwa katika ubunifu. Katika ubunifu tumeweza kutengeneza sanaa tofauti ambazo zimekuwa inspired na tulipotoka au chimbuko letu. Na katika sisi kutengeneza hizi sanaa ambazo zimetupa sisi identity, tumekutana na watu wengine ambao tumeweza kujumuika nao na wenyewe wameweza kutupa sisi social network au wameweza kutupa sisi jumuiya ambayo tumeweza kuconnect nayo na tumeweza kujitambulisha. Kuna watu wanafanya muziki tofauti, kuna watu wanafanya muziki wa singeli, kuna watu wanafanya muziki wa rap, kuna watu wanafanya muziki wa R&B, kuna watu wanafanya muziki wa chakacha, kuna watu wanafanya muziki wa kitamaduni, na pia kuna watu tu wanacheza. So lakini hawa watu wote kitu kimoja ambao kinatuunganisha kwa pamoja mwisho wa siku ni muziki. So muziki kama kumbukumbu, muziki kama utambulisho na muziki kama uunganifu. Wote naomba tutafakari ili jambo tunapoenda kuongea katika masaa mawili yanayofuata na kutambua na kuomba kufikiria katika kile jambo ambalo tunaenda kuliongelea. Naomba kila mmoja wetu apate kwenda kufikiria yeye katika ubunifu wake. Najua kuna watu wengi hapa ubunifu tofauti wanafanya zaidi ya muziki, lakini naomba uende ukajitambulishe wewe, uangalie, ujiangalie kwa ndani, wewe ni nani, jiulize muziki unakupa kumbukumbu gani? What memory does music give you? And then baada ya kukupa kumbukumbu, what identity does it give you? What identity is it tied to you? After music gives you memory, what identity does it give you? Are you a person who you are from the music that you listen to? Because kama mimi hapa, watu wakiniangalia wanaweza kujua type of music napenda kusikiliza, si ndio? And then najua hata kila mmoja kati yenu kuna muziki wa yake anapenda kusikiliza, lakini huo muziki umekupa wewe identity gani na umekufanya ujitambue zaidi? Na katika hayo yote basi tuende tukaende tukahusishe na kitu kikubwa zaidi ambacho kinahusisha sanaa yetu ya muziki, kwamba sisi kama Watanzania, je, tunayo identity ambayo tunatembelea? Na sisi kama vijana ambao tuko hapa, ambao pia hii ni kongamano la kushirikisha rika tofauti, pia ni intergenerational forum, tunataka kuongea na hao watu waliotutangulia. Je, wao wanaongeleaje kuhusu identity, na vile sisi creatives wapya tunaweza tukatumiaje identity na kujifahamu ili kuweza kufikirisha creativity zetu mbali. Kwa hiyo kwa kuongea hayo mafupi na kwa kutambulishia mada yetu, naomba niwakaribishe jukwaani wa speakers wetu ambao tutaungana nao leo, ambayo mwanzo atakuwa kwanza Aziza Ongala. So wakati anakuja, jamani, naomba tupige makofi. Aziza Ongala ni talent manager, ni tour manager, ni music facilitator, ni program manager, and she does a lot of things for music, and she's also program coordinator wa program yetu hapa. So that's Aziza Ongala. Pia the second speaker naomba nimkaribishe John Kitime. John Kitime is a legend. John Kitime ni kati ya watu ambao ni muhimu sana kwenye sanaa yetu hii, na ni mtu ambaye ni a walking museum, I would say library, unaweza ukaipa jina lolote, lakini John ni mtu ambaye anatambua kuhusu mziki, anatambua kuhusu, amecheza mziki, ametengeneza mziki, na ni mtu ambaye yuko kwenye mziki, anatambua kuhusu hatimiliki na kila kitu ambacho kuhusu mziki, na pia ni Kijana wa zamani ambaye ni kijana wa zamani na wa sasa pia, ambaye pia atatuongoza katika hili gurudumu. Asante sana, karibu sana Bwana John. Alafu pia ningependa nimtambulishe dada Carola Kinasha. Please. Carola, with over 30 years experience katika industry ya muziki, touring, managing and also a teacher and a great facilitator. Karibu sana dada Carola, na tunakutegemea leo. Na pia kwa mwisho lakini ni important, naomba nimkaribishe Papa Kelly kwa KA yake aka. So Papa Kelly is a seasoned musician. He is a very veteran in the game. Na Papa Kelly amekuwa akifanya music kuanzia 1974, and he has been performing live. He's been doing gigs all over the world. He has experience touring. He has experience with copyright. He has experience with working with all kinds of musicians, and he's here today to bridge that gap with intergenerational knowledge. Without being said, please round of applause for our panel today.
Angalia ambapo sasa unaposema ukimsikiliza huyu unasema labda huyu ndo msanii naweza nikafanya naye kazi, au huu ndo muziki unaoweza nikautumia. Na hiyo pia naomba ungejibu kwa namna ambayo itaweza kusaidia generation iliyowapo, kwa sababu kuna miziki mingi ambayo ipo na kila kijana anatamani kuingia. Kwa dakika hizo chache chache tulizonazo, naomba nipate majibu yenu kutokana na hilo. Tunaweza tukaanza na nani? Muziki mtamu au tuanze na mama?
Yeah. Mziki mtamu, kila mtu ana mziki aina yake ya mziki ambayo anaita mtamu, na unakuwa mara nyingi mziki unakuwa mtamu kutokana na malezi yako kimuziki. Kwa mfano saizi ungechukua nyimbo ambayo Wachina saizi wanaifurahia kuliko nyimbo yoyote, tukaja kuipiga hapa, inawezekana wote hapa tukashangaa jamaa wanafanya nini, lakini kwao ni mziki mtamu. Kwa hiyo mziki mtamu ni mara nyingi kila mtu na experiences zake zile zinaweza zikamwambia kwamba huu mziki ni mtamu. Sasa katika bahati nzuri ni pale wakati wewe mziki wako unaofikiria mtamu ukaja ukawagusa na watu wengine nao wakaona ni mziki mtamu, hapo ndipo unapoanza kuwa unaita superstar. Kila wimbo unatunga watu wanaofurahia, kila wimbo unaotunga, lakini kwa mara ya kwanza unaotunga kwako. Lakini niseme hiyo ni kizamani, maana kuna utunzi wa zamani na utunzi wa sasa. Utunzi wa zamani, nadhani mzee Kanku ataniunga mkono hapa, hatukuwa tunatunga kusudi mtoke, au hatukuwa tunatunga kusudi kuingiza pesa, tulikuwa tunatunga yani kile kitu ambacho kilichomo ndani yetu, unaona. Japokuwa ilikuwa ina maana kwamba tutakapotunga lazima tutunge ili watu wengine wapende, na tena sikuwa na mtihani mkubwa zaidi, kwa sababu ilikuwa maonyesho yetu lazima yote ya kiingilio. Kwa hiyo lazima utunge wimbo ambao watu wakubali kutoka nyumbani kwake aje alipe mlangoni kuja kuingia, na wakati huo kuna bendi, kila mtaa kuna bendi na zote ni za kiingilio. Kwa hiyo muziki mtamu ni kama nilivyosema ni individual na unatokana na experiences za kwako za nyuma ambazo inaweza kutokea bahati na watu wengine wakaanza kuona muziki wa huyu mheshimiwa mbona mtamu.
Na mimi naona kama Mtume amekava karibu kila kitu ambacho tunaweza kujibu kwenye hiyo utamu wa muziki. Ni wewe mlaji unaisikiliza ndio utaweza kujaji kwamba huo muziki ni mtamu au sio mtamu, umekujaje mpaka ukafikia hapo. Hatujui. Ndio maana unaweza ukakuta kuna wimbo, ndio wanasemaga kuna wale ambao mtu ana fluku, anaweza kawa ametoa wimbo mmoja tu maishani mwake alafu akapotea kabisa kwenye sini ya muziki, lakini ule wimbo unaendelea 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 na unapendwa unapendwa. Labda kwa hapa karibuni naweza nikatoa mfano wa Saida Karoli, wimbo ule wa nasema Chambua Kama Karanga, lakini sidhani kama ndio title yake, lakini wimbo wa Chambua Kama Karanga, yani huwezi hata kubisha wala huwezi kuelezea ni kitu gani kimeufanya ule wimbo uwe mkubwa. Ni wimbo tu ambao umewashika watu na unaendelea kuwashika watu, hata ukipigwa tena kwenye mahadhi tofauti, ukipigwa kama hip hop, ukipigwa kila ukipigwa ule wimbo watu wanaupenda. Inatokeaga mara moja moja, watu wanafluku wanapiga kitu kizuri. Sio rahisi kupanga sana na kutoa kitu na ukajua wewe ni kizuri. Unaweza ukawa umeridhika wewe, lakini wale walaji wanaipokeaje?
Na kwenye ulaji pia kuna complications zake. Kama sisi aina ya mziki tulikuwa tunapiga wakati tumeanza kurekodi mpaka leo ni ngumu sana kusikia huo mziki wetu ukipigwa redioni, kwa sababu labda kuna vitu ambavyo hatukufanya sahihi, lakini labda pia hatukuwa tumevutia watu ya kutosha kuona kwamba mziki wetu ni mtamu. Labda tumekosea mahali, au kwa upande mwingine pia hatukupata media coverage ya kutosha. Unakuta kwamba unapeleka album nzima redioni. Mimi 2007 nilitoa album inaitwa Maono, ilikuwa na nyimbo 9. Nikapeleka album nzima kila radio station. Kuna wimbo mmoja tu mara moja moja unaopiga piga unaitwa Nipendo, ndio peke, kwa sababu ulikuwa ndio wimbo peke yake wa mapenzi kwenye album. Sasa hata message unayotuma, je, watu wako tayari kuipokea? Kwa sababu nyimbo zangu nyingi zilikuwa ni nyimbo ambazo zinagusa jamii moja kwa moja, nazungumza yale yanayoonekana kwa wakati ule, nalalamika, nafanya nini. Lakini je, watu wa media walikuwa tayari kupeleka? Je, wangepeleka ingekuwa kubwa zaidi? Haya ni mambo ambayo labda tutaweza kuya discuss pamoja baadaye. Na hata mapiano nimefanya miaka 3 iliyopita, nimepewa beat ya mapiano nikafanya. Kwa sababu sichagui beat, sichagui aina ya muziki. Nadhani wakati unatunga kile kinachokuja kwenye utunzi wako kwa wakati ule ndio unachokwenda kukiweka mezani. Lakini kikishakuwa mezani, labda unaweza kuona wimbo huu ulivyokaa hivi, labda hapa nikiweka ngoma ya Sindimba labda utanoga zaidi, labda hapa nikiweka Lizombe labda itanoga zaidi. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema muziki mtamu ni nini, kwa sababu msikilizaji ndio mwamuzi.
Asante sana dada Carola. Baba Papa Ken, una chochote kuongezea katika hiyo mada au anything?
Mimi nadhani wenzangu wameongea kila kitu.
Asante sana. So jamani, kama mlivyosikia, so mimi kuna kitu ambacho ningependa kidogo tukitafakari kabla tujaendelea, kutokana na hapo hapo kwamba tumesema kwamba mziki mzuri inategemea na mtu mwenyewe na vile ambavyo jamii itapokea ule mziki. So hivi karibuni au katika miaka sasa ya hii karibuni, najua katika miaka yenu nyinyi ilikuwa ni tofauti kidogo. Kwanza watu wengi sana walikuwa wakitunga mziki yao, alafu pia walikuwa wakiperform live. Lakini siku hizi sawa, kuna ambao wasanii wanafanya performing live, lakini mziki wetu sasa hivi unaweza ukafanyika kiharaka zaidi, kwamba production ni haraka, sio kama analog kama zamani, tracks sijui ni 7 zote mnarekodi kuanzia mwanzo mnarudia. Sasa hivi tunaweza tukarekodi hapa hapa tukafanya mziki tukautoa tuka roll out, mziki ukasikika. So hii pia imefanya sisi kuweza kuwa na miziki ya tofauti imekuwa ikija kwetu. Sasa na tukiangalia kwa mfano, ukiangalia sisi audience wengi sana ni vijana tu, hatuna hiyo experience nyingi. So nadhani kuna kitu ambacho kina utambulisho au ambacho tunaweza tukasema huu muziki ni wa Kitanzania. Yaani kuna kitu ambacho kinaweza kikatambulisha kwamba tukasema huu muziki tukiusikia ni muziki wetu sisi wa Tanzania na muziki wa Tanzania, kwa sababu tumesikia muziki ukija sijui ya mapiano tunaruka nao, kwaito sisi tupo, ikija every music na ukija kila aina ya muziki unaokuja sisi tunachukua, either tuna fuse kwenye muziki wetu, sio kitu kibaya, lakini muda mwingi tumekuwa tukiiga hicho hicho wanachofanya wao, alafu sisi tunafanya. Alafu mimi sidhani kama tunaweza tukafanya amapiano better kuliko South Africa wenyewe ambao wamekuwa wakiperfect sound yao for the last 30 40 years, sababu wameanzia mbali au kwa wameimprove, walifanya hadi research ya music yao wakaanza wakaenda. Sasa sisi kama sisi tukiwa hapa tunaweza tukadhani sisi tuna sauti yetu wenyewe kama Tanzania ambayo ni sauti yetu distinctly, na kama tunayo tunaweza tukafanyaje ikatupa utambulisho mbele zaidi duniani, yani ikatufikisha mbali, sababu hata wasanii wetu ambao sisi ni wakubwa tunawategemea, in fact wengi sana hawana authenticity, au tukisikia mziki wao moja kwa moja labda Kiswahili ndio itatambulisha wanatokea Tanzania, lakini kitu gani ambacho wanabeba wao ambacho sisi tunafanya sisi ni mziki wa Tanzania umetokea kwetu, sababu hata wale mziki wakubwa ambao wanatokea nchi za wenzetu kama Nigeria, Wana influence za wanamuziki wao wa zamani, kina Burna Boy wanatembelea influence za kina Kuti, kina Fela, wanatafuta zile influence, wanatafuta zile inspiration ya beats, drums, hata maneno, hata performance, hata energy inafanya watu wote wanaweza wakarelate, sababu music ni energy na music ni spiritual, hata kama mtu akikataa. So tuna connect vipi na tunatambulishaje hicho? Karibuni sana, naombeni kama tunaweza tukaanza na Papa Kelly na hata mmoja kati yenu wote mkaweza mkashare dakika mbili mbili, tungeshukuru sana. Tuambie kuhusu hilo swali.
Nafikiri muziki bwana ni kama tulivyoanza kwamba ni feeling za unavyopokea. Mimi nikiwa nyumbani Kongo, nikiwa na miaka around 10 11 hivi, kuwahi kuja wimbo mmoja wa Tabora Jazz Kongo kule. Ule wimbo fikiria wa Kongo ndio wenye rumba yao, lakini wimbo uli hit sana Kongo. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa tunaucheza Dada Asha, wimbo fulani unaitwa Dada Asha, ulikuwa very famous Kongo bwana, watoto wote wanajua wimbo. Sasa ndio kama muziki ni feelings bwana. Sasa kutaka kupata muziki wa Kitanzania such kwa miaka ya leo nafikiri ni ngumu kidogo, kwa sababu muziki ni mpana sana na watu wameshafanya sana muziki, unaona. Ila kizazi chetu hiki kinachokuja hiki, nyinyi naomba tu muepuke kujifanya Wamarekani, kule mnapotea kabisa, kwa sababu ndio maana unaona wanasema mapiano. Vijana wetu hawaumizi vichwa kufanya kazi, lakini sisi ambao tumefanya kazi kwa miaka yote, ilikuwa kipindi unatunga wimbo wa kienyeji na unafanya mazoezi na band, watu wanafeel ule wimbo na sound wa kienyeji. Kwa mfano miaka ya nafikiri 90 na niliwahi kufanya utafiti wa ngoma za Wangoni wa wapi huko kunaitwa Songea. Kama utani tu, nimekaa nyumbani nikasema, mimi nataka na mimi nione kitu kitatoka hivi. Tengeneza kiwimbo fulani kilipokuja kupigwa kwenye redio watu wakaupenda. Sijui watu wa zamani wanakumbuka, kajua kale mama kateremke, kajua kale kateremke. Ilikuwa beat kama ya Kingoni. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunacheza na beats zile. Unajaribu beat ya kabila hii, unajaribu kabila uone ina sound vipi. Kwa hiyo ni watu wajitolee tu kujaribu kuumiza vichwa, kuto kuingia kwenye mtego wa unachukua wimbo wa Marekani unaimba wa Kiswahili. It's fine, lakini still itatufanya tunaonekana tu tuna copy copy tu. Lakini kwa kuumiza vichwa mimi naamini mtu anaweza kutoka na something. So mimi nafikiri mimi inatosha kujieleza kwa hiyo. Asante.
Asante sana Papa Kelly. So take up ni kwamba japokuwa umesema kwa sasa hivi muziki ni wide, ni wide sana, lakini tujaribu kutafuta zile sound zetu ambazo ni roots zetu, kama vile midundo na vile vitu ambavyo vinatuonyesha sisi tunakuwa connected kwenye jamii fulani, sababu tuna jamii nyingi si kama Tanzania, lakini kila mtu yuko inspired na jamii yake. So tujaribu kuchukua zile vitu ambavyo tuko inspired, inaweza ikawa mdundo, inaweza ikawa hata ni dressing style, lakini tufanyie research na tuchukue muda wetu ku practice na kujua practice hiyo. Kama kuna speaker yoyote mwenye kitu chochote cha kuongezea tofauti na Papa Kelly, jamani, tunawakaribisha sana kuhusu point hiyo ambayo tumeongea.
Yeah. Hello. Nikiwa huwa nikiangalia hali yenu sasa ya kwamba teknolojia imeenda mbele sana, kwamba sasa hizi mtakuwa na ugumu sana wa kufanya kitu chenu authentic kuliko ilivyokuwa wakati wa enzi zetu. Saa hizi nani mwimbaji mmoja maarufu Ulaya huko, labda mnipe jina moja
Beyonce.
akitoa wimbo wake, okay, Beyonce ametoa wimbo wake leo Bagamoyo hapo tunaupata leo leo, na sio tu anavyoimba mpaka anavyocheza.
Beyonce, Beyonce.
Sasa zamani ilikuwa tofauti. Sisi tukiwa wadogo, nyimbo nyingi sana tulikuwa tunazipata kutoka Kongo kwa mfano. Kwa nazifahamu bendi nyingi za Kongo, orkestra Lipua Lipua, orkestra Kiamu, orkestra nini, lakini unasikiza kwenye santuri, unasikia mziki tu, wanachezaje, wanavaaje, hujui. Mnaanza kufanya nyewe wenyewe kama majaribio ya kucheza nyimbo ambayo wale wenyewe hawachezi, na hiyo inawapeni Nafasi ya kwanza kuwa na kitu kipya. Sasa ikawa kwamba unaweza kuchukua huo wimbo wa Orchestra Kiamu ukaanza kuweka pamoja na uhehe wako humo, ukapata tena kitu kingine ambacho kikawa na authenticity, kitu ambacho kwa saizi inazidi kuwa ngumu kweli. Na kama alivyosema mzee Kanku, zamani kwa kweli tulikuwa kwanza system yenyewe ilikuwa inafanya kwamba lazima kitu kiwe authentic. Ukija na wimbo unakuja na mistari yako, oh, sijui Aziza nakupenda nini na nini, unaenda kwa kiongozi wa bendi na wimbo mpya, wanaitwa bendi nzima, watu kama 20. Unaanza kuongea wimbo wako pale, maneno tu pale katika wale watu 20, kuna watu wataanza kuchambua maneno gani haya, oh, haya yanafanana na bendi gani na nini. Kwa hiyo kwanza unaanza ile teke teke pale. Ukianza ule mziki, kila kinachopigwa watu wanajaribu kipigwe chenu wenyewe kisifanane na mtu mwingine. Kwa hiyo in the end ikawa kila bendi inajitahidi kuwa na njia yake, inajitahidi kuwa kuongeza hii, kufanya nini. Kwa hiyo tulikuwa na peke yake ule mfumo ulikuwa unatufanya tuweze kuwa na vitu vya kisasa. Lakini sasa hizi naona inakuwa kama kawaida, nikifanya nyimbo mtu anataka kuchukua nyimbo yangu ile ile, ananiambia anataka ku nini wanaita anataka remix. Zamani kupiga nyimbo ya mtu mwingine ilikuwa ni kama aibu fulani. Unapigaje nyimbo ya mtu mwingine? Yaani wewe akili yako haifanyi kazi.
Yaani hapa mimi nafanya tu kuikwepa, lakini lengo lake ile nini?
Lakini sasa hizi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sasa hizi naona kama ni ngumu zaidi sasa hizi kuja na authentic Tanzania, japokuwa mbegu ile bado ipo.
Tunataka tupate backlight na pia kuna taa nyingine inawashwa hapa juu kwa sababu kwenye mimi ninavyo shoot hapa kuna darkness, kuna feel sipati hapa.
Kuna makabila 127 na zaidi humu Tanzania yenye ngoma tofauti, lakini kukaa tu chini na kufanya la ziada utapata kama
Nyuma kunapata light afu mbele kwenye face hapa inakuwa nashindwa kupata light ya kutosha.
Okay.
ilivyotokea Singeli.
Kwa hiyo sasa ina maana kwa nani?
Singeli ni mfano mmoja kwamba unaweza kabisa ukatafuta ngoma hapa hapa Tanzania ikaenda
Kwa position ile pale kweli unafanikiwa kupata hicho unachokihitaji
Yeah.
ikajitafutia nafasi katika muziki duniani.
kwa pale ilipo. Okay.
Mimi ningetaka kuongezea pia hapo kwamba kwa wakati kwanza tunapozungumzia identity, watu wengi huwa wakizungumza hasa hata nani juhudi ambazo huwa zinafanyika, watu wanaenda kusema tunatafuta biti.
Yaani kinaongezewa hapo.
Biti ni nini? Biti ni nini? Yaani ukipata biti, yani kuwe na biti ambayo hii biti ikipigwa ni inaonekana ni Tanzania. Mimi napinga kabisa mambo ya kutafuta biti, kwa sababu muziki ni zaidi ya biti. Hata muziki wa dansi huo mmoja, huyu atapiga rhythm hii, mwingine atapiga rhythm hii, lakini bado unaitwa muziki wa dansi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri pia ili kuongeza labda pale, ili mtu upate labda muziki ambao unakutambulisha kama Mtanzania, kuna njia nyingine pia ya kutumia, kwa sababu biti sio biti ni muziki. Kwanza hamna muziki ambao wewe utapiga leo iwe wewe ndio wa kwanza kuupiga. Hamna progression ambayo wewe utapiga iwe haijawahi kupigwa na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo badala ya kuconcentrate kwenye biti, sisi wenyewe tumejaliwa makabila ambayo yana vyombo vingi sana vya kienyeji.
Hapo fresh.
Vile vyombo vyetu kama malitungu
Hii hapa hii mwendo ndio naipenda
Okay.
tuna mazeze.
hapo si fresh.
Ukienda kwa Wagogo kila mara anasema kabila la Wagogo wanaweza kutengeneza orchestra bila kutumia chombo chochote cha nje, vyombo vyote vikawa vya Kigogo. Lakini ukienda kwa Mgogo wa Chamwino anaimba tofauti kabisa na Mgogo wa Kongo, au ana rhythm kidogo ni tofauti na ile, japo wote ni Wagogo. Kwa hiyo badala ya kwenda kutafuta labda kila mtu ambane mwenzake kwamba mziki gani huu ndio wa Tanzania au huu ndio utakao tutambulisha, kwanza sisi wenyewe tujaribu kutumia, wale ambao tunafanya mziki tujaribu ku incorporate vyombo vyetu vya asili. Tuna vyombo vingi mno, tuna vyombo vingi mno mno mno, na tukiweza kutumia vyombo vyetu vya asili pia na vile vyombo vitakuwa, kwa sababu leo zeze ambalo marehemu Mzee Zawose alilitengeneza kutokana na zeze la asili la Kigogo, leo ndio zeze ambalo watoto wake na familia yake na watu wengine waliojifunza wanalitumia, ambalo ni chombo tofauti kabisa, japo bado kina ruti ile ile ya sound ya vyombo vile vya asili ambavyo alikuwa anapiga, lakini leo wametengeneza chombo ambacho unaweza ukakishirikisha kwenye, ukapiga nayo bendi za aina yoyote. Unaweza kutune, unaweza kubadilisha ili iendane na vitu fulani, lakini bado ukisikia lile zeze bado unapata ile sound ya Kigogo. Kwa hiyo pia vyombo vyetu lazima vikue, hatuwezi kubaki labda ngoma.
Ngoma zitabaki, mtojo utakuwa mtojo tu, mtojo huwezi ukabadilisha, lakini vyombo vyetu vingine vinaweza kukua kutokana na sisi wenyewe kuwa active kuvitumia. Huwa napenda kutoa mfano wa kora. Kora ya West Africa, kora karibu sijui nchi ngapi za West Africa zote kora na vyombo vingine viwili vitatu ndio vyombo vyao. Kwanza kora inajulikana dunia nzima. Sasa hivi kora wanazitengeneza, wanauza dunia nzima. Kwa hiyo ni chombo kimeshajulikana, lakini jinsi kora ilipokuwa inapigwa kijijini, kuna wale watu ambao ndio waliotengeneza ile kora wa asili, na kora inavyopigwa sasa hivi ni tofauti, lakini bado ni kora na bado ina represent kitu fulani. Kwa hiyo tusiwe waoga wa kutumia vyombo vyetu, ya kuweka vionjo vya vyombo vyetu vya asili kwenye miziki ambayo tunafanya, labda itatusaidia zaidi kupata utambulisho.
Nice. Asante.
Yeah.
Labda Paola, ningeongezea kwa kifupi, Watanzania tunabidi kuthamani kile tulichokuwa tunacho. Kama sisi wenyewe hatuna ujuzi na hatuweki thamani katika mila zetu, utamaduni yetu, hauwezi kumpata mtu mwingine athamini. Lazima tuanze kuthamini. Kwa mfano nikitoa mfano wa Zawose Queens, ni bendi ambayo namiliki. Zawose Queens ni watoto wa Hukwe Zawose, na sasa hivi wako on an international tour for over 3 months now. Wanasafiri sasa hivi wako Canada na wanafanya mziki wao wa kiasili, lakini wameuchanganya na electronics. Kwa hiyo wamekuja na fusion ambayo ni yao peke yao, na sasa hivi majukwaa wanao perform, Diamond Platnumz hawezi kufika hilo jukwaa. Sasa sijui kama mnanielewa kile ninachosema. Kama sisi hatuthamini kile tulichokuwa tunacho, hamna mtu wa nje atathamini. Kwa hiyo Zawose Queens wametoka kwenye mila ya Kigogo, wanathamini kile walichokuwa nacho, na sasa hivi kile walichokuwa nacho wanatembea dunia nzima na wana perform kwenye maplatform ambayo wengi wajawahi kuperform, kwa vile hao wanathamini kile walichokuwa nacho. So tukifikiria authenticity na originality, lazima urude kule ulipotoka. Kama hauna mzizi, hata kama umezaliwa mjini, Tanzania kuna kabila ngapi? 150. Hauna excuse. Kwa nini Remy Ongala ambayo alizaliwa Kongo, alikuwa sio Mtanzania, lakini baadaye alikuwa Mtanzania kama Papa Kelly, kwa nini alijulikana Tanzania? Ye alikuwa mtu ambayo ana maugiza? No, alikuwa talented, yes, lakini alifikiria kile kitu alichofanya. Alitembea Tanzania probably more than anyone I know. Hamna kijiji ambayo baba hakupita. Alipita kila kijiji, na kila kijiji ina lugha yake, ina chombo chake, ina kocha yake. Vitu vyote hivyo alichanganya kwenye mziki wake, na ndio maana japo alizaliwa Kongo, alitravel dunia nzima, ana represent Tanzania, kwa sababu pia mziki aliofanya ukiusikiliza, yes, unaweza kusikia sukus, unaweza kusikia rumba, lakini hauwezi ukasema moja kwa moja huu mziki wa Kikongo, kwa sababu alifanya fusion, na hiyo fusion alifanya kwa sababu alitembea, alitumia akili, alitumia ujuzi. Kwa hiyo sisi wanamziki inabidi tujipush. Usikubali kuchukua tu beat kuweka kitu, fanya utafiti. Kama unataka kuwa maarufu, kama unataka kuwa mtu wa tofauti, lazima uweke bidii. Hauwezi tu kaamka siku moja. Unaweza kuwa okay, umaarufu siku hizi upo sawa, lakini kuna kama unataka ule umaarufu wa Fela Kuti, Lucky Dube, Bob Marley, lazima uweke kitu zaidi. Unaweza kuwa una kick, one kick hapa, wimbo wako ukajulikana miezi 3 ukafariki na hamna mtu atakukumbuka wala kile ulichofanya. Lakini kama unataka kufanya kitu cha kitofauti, lazima uongeze bidii. Sanaa sio kitu rahisi, ni kitu kigumu, lakini pia kama unataka umaarufu wa kweli, lazima na wewe kile jambo lako unaolifanya liwe la kweli.
Acha kujisahau maisha kelele mama, amka tukashuka. Wenzako wanajichanganya pata jasho la mwisho mtaani kugumu.
Song, African King, yeah. Thank you.
Thank you.
Ubaya una shule shule, acha mtu kufa huru tena una simile simile, mashaka wala kufuru tena una simile simile, mashaka wala kufuru.
This is how we keep it right. This is how we keep it wrong. Be the next way, be the next way, be the next. This is how we keep it right. This is how we keep it right. Next way, next way, next way, next way.
Ubaya hauna shule, hata mtu kufa huru tena hauna simile, mashaka wala kufuru. Asante.
Asanteni sana, nashukuru.
We are together as one, together as. Ona kula karanga hapo na mbona una nguvu ya kusema together as one. Wewe kula tu karanga hapo peke yako. Haya, tukiendelea jamani, I hope mna enjoy. Next on stage ni Dance Afrobeat Fusion ambao watakuwa wana Nyori International. Wapi shangwe?
Tunaendelea. Are you feeling irate? If you're feeling nice, say aye. Nice, that was for real. Some people are there looking nice, angalia vile mtanashati anakaa mwanamke mrembo huko huko. Anashindwa kusema haya, ananishangaa. Hamjasikia Mkenya akiongea? Manze sare, naona kula karanga za watu, wewe kula karanga. Leo usiku pale utalala. Unalala peke yako. Acha tuendelee, muda ndio unakimbia. Unakuja kunitoa kwa stage. Naogopa kuitwa na wadosi. Oya, jamani, selector tusitolewe hapa mbio, ilikuwa na ndio muda. Jamani, haikuwa poa. Group ya mwisho ni Singeli. Mko ready? Aere. Makofi kwa wapi?
Bagamoyo, are you feeling good? Let's go.
Ya muda tunasema ni asante. Wale wako juu nataka kusikia makofi yenu.
Ready, no bang, ready, yo, ready, yeah.